BMG, PamojaDaima.
Taasisi ya Benjamin William Mkapa imekabidhi vifaa tiba katika halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza ili kusaidia ufundishaji wa namna ya kumsaidia mtoto aliyezaliwa na tatizo la kupumua. Afisa miradi wa taasisi hiyo Scholastica Komba amesema vifaa hivyo ikiwemo mwanasesele pamoja na kompyuta vina thamani ya shilingi milioni 60.
Tumetoa vifaa aina ya kompyuta ambayo ni Dell, na tumetoa midoli aina mwanasesele ambayo Natalia, ambayo tunaita ni briefing na newborn. Hii yote tunakwenda kuweka nguvu kazi ya kuweza kusaidia kufanya kuweka record na kujifunza.
Akipokea vifaa hivyo, mganga mkuu halmashauri ya wilaya Misungwi Dr. Zabron Masatu amesema vitasaidia kuongeza ujuzi kwa watumishi wa afya katika zahanati na vituo mbalimbali vya afya ikiwemo Mwaniko, Nyamijundu, Mwamboku pamoja na Mbarika.
Ni kama bado tunahitaji support kubwa kutoka kwenye mashirika mengine kama wadau wa afya mbalimbali kama ambavyo Benjamin Mkapa Foundation wamefanya. Kwa hiyo nipende kuwaomba wadau wengine na wenyewe wajitokeze kwa ajili ya kutoa msaada, lakini vile kwa jamii kuweza kutumia huduma ambazo zipo kwenye vituo vyetu, kwa sababu vifaa hivi vimeletwa ili kuboresha utoaji huduma. Kwa hiyo jamii ijitokeze kwa wingi kuja kwenye vituo vyetu, watumishi wetu tunawajengea uwezo, wanakuwa na utaalamu wa kutosha kuweza kutoa huduma mbalimbali za afya ya mama na mtoto.
Naye diwani wa kata Mwaniko ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii halmashauri ya Misungwi ameishukuru taasisi ya Benjamin William Mkapa kwa kutoa vifaa hivyo ambavyo vitasaidia kuongeza ujuzi kwa wataalamu wa afya watakaosaidia kupambana na vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua.
Kwa jinsi ya kujifungua, jinsi ya kumsaidia mtoto kupumua. Kwa hiyo na hizi kompyuta hizi na zenyewe zitarahisisha mambo ya wauguzi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huo, kwa sababu umetuweka kuwa sisi afya iimarike kwa mama na mtoto.
Asante kwa kuitazama BMG. Mimi ni George Binagi, GB Pazo.
BMG, PamojaDaima.